Januari 27 mwaka 2018. Hujambo na karibu MCL Magazetini. Jina langu naitwa Tumaini Msowoya. Kila siku MCL Digital huwa tunakutana hapa kujadili kitu gani hasa ukikutana na magazeti yetu Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti utakutana nacho leo. Tunaanza na Thecitizen. Studio niko na Louis Columbia, yeye ni mwandishi mwandamizi wa gazeti la Thecitizen. Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Unajisikiaje?
Najisikia vizuri na furaha tele kabisa.
Ni kitu gani hasa leo mtazamaji na msomaji wa Thecitizen akikutana na gazeti hili atakipata?
Tumaini kubwa kabisa ambalo Thecitizen limeandika leo katika kurasa zake za kwanza kabisa ni namna ambavyo wachumi wameishauri serikali kuhusu motisha ya kodi ambayo inatolewa kwa makampuni na wawekezaji mbalimbali hapa nchini. Ni ushauri gani huu ambao umetolewa na ni namna gani ambavyo serikali itanufaika kutokana na ushauri huu ambao umetoa? Haya yote yanapatikana kwenye habari ambayo imeandikwa kwa kina kabisa na gazeti la Thecitizen. Lakini pia tuna habari nyingine kuhusu polisi kupuuza siku 7 zilizotolewa na waziri wa maliasili na utalii Dr. Hamisi Kigwangalla kwamba kama hawatafanyia kazi yale madai mbalimbali aliyoyatoa basi atakwenda kushtaki kwa Rais John Magufuli.
Wamepuuza.
Nini walichokisema kwa undani kabisa Thecitizen linaandika katika habari ambazo zipo kwenye kurasa mbalimbali za magazeti yetu, za gazeti letu. Lakini pia tuna habari kuhusu neema kuwashukia wakazi wa Ukonga hapa jijini Dar es Salaam. Ni neema gani hiyo? Basi mtazamaji apate nakala ya gazeti la Thecitizen ili aweze kupata kwa undani kabisa kuhusu neema hiyo iliyowashukia wakazi wa Ukonga.
Asante sana kwa uchambuzi huo.
Na asante Tumaini.
Ninaamini unaenda kuandaa gazeti la kesho.
Bila shaka.
Kila la heri.
Asante.
Baada ya kukamilisha uchambuzi huo kutoka kwenye gazeti la Thecitizen, ni Mwananchi sasa. Niko na Yamola Ibrahim, yeye ni mwandishi mwandamizi wa gazeti la Mwananchi. Atatuambia kitu gani hasa Mwananchi leo wanakuletea. Yamola.
Naam, Tumaini, habari yako?
Habari za asubuhi ni nzuri, nimesahau. Unajua leo nahisi kama kampeni zina, yani kile kimuhemuhe.
Kuna joto la siasa kidogo, uchaguzi wa marudio kule Siha, Kinondoni, kuna mambo yanaendelea, na gazeti lako la Mwananchi lina habari mbalimbali.
Kuna joto. Haya.
Baada ya CCM kuwa imezindua kampeni zake kule Siha, jana ilikuwa zamu ya Chadema, wamezindua mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe. Kuna mengi yamezungumzwa pale, lakini leo shughuli itakuwa Kinondoni, uzinduzi nao utafanyika, CCM atakuwa huku, Chadema atakuwa huku. Tuna uchambuzi wa uzinduzi wa kampeni na kile kilichotokea jana. Mpenzi mtazamaji akipata nakala yake ya Mwananchi atapata habari kwa kina, kile ambacho kimetokea Siha, lakini ambacho kitatokea leo Kinondoni.
Zimekuwa na mvuto sana hizi kampeni.
Sahihi kabisa.
Mpaka watoto, nimeona kuna katuni moja watoto wanasema wangepata nafasi ya kupiga kura sijui ingekuwaje.
Hey, joto joto, kila mtu anataka kuona kipi ambacho kitatokea hasa hiyo Februari 17.
Habari nyingine.
Habari yetu nyingine, Tumaini, katika siku za hivi karibuni pamekuwa na kauli za viongozi wa serikali kuhusu miradi inayotekelezwa na wakala wa majengo TBA kwamba imekuwa ikilegalega, lakini TBA imeibuka na imetoa ufafanuzi na imepangua hoja moja baada ya nyingine. Mwananchi limekuletea habari hii kwa ufasaha zaidi.
Asante.
Habari yetu nyingine, Tumaini, inahusu aliyekuwa mkurugenzi wa TBC Tido Mhando, jana alifikishwa mahakamani. Kipi ambacho kilitokea? Gazeti lako la Mwananchi ukilipata lina habari hii. Lakini jana rais aliguswa na kile ambacho kimempata msanii wa Stara na ametoa msaada wa milioni 15. Mwananchi aliko nyuma, tumemtembelea Wastara, kuna mengi amezungumza. Kuna ujumbe mzito ameutoa kwa wasanii wenzake.
Na tunaelezwa kuna ulinzi umeimarishwa baada ya ule mzigo kuwa umewekwa pale milioni 15. Habari hii ipo kwa kina katika gazeti.
Kwamba wangeweza kuchanga hata 20,000 20,000 wenzake kabla ya rais.
Ubinadamu kama wasanii wenzake wamemtenga, si jambo jema sana.
Wow.
Hatujui kwa nini kimekuwa hivi. Lakini Tumaini, leo Jumamosi tuna kijarida chetu cha starehe.
Tanange. Yeah.
Mambo yako mle kibao, ukipata utasuzika,
Kwa ukipata mambo magumu siha, tukitoka Kinondoni, pressure nini, unakuja unatulizwa na starehe.
unakuja unatuliza moyo na starehe, masuala ya starehe.
Sema siara. Asante Amola, kuna kingine tena
Kingine katika michezo leo kuna mtanange wa Azam na Yanga.
upande wa michezo?
Chirwa baada ya kuwa kifungoni kwa mechi kadhaa leo anarejea. Lakini Chirwa huyu kuna kile ambacho kilitokea kule kwenye mashindano ya Mapinduzi. Alikosa penalti akaisababisha timu yake isifike fainali. Leo anarejea kucheza na timu ambayo ina beki yake ngumu kidogo kupitika. Sasa sijui leo itakuwaje.
Inabidi pambane.
Lakini habari hii tumeichambua kwa kina zaidi katika gazeti lako la Mwananchi, ukiipata utaenjoy.
Asante sana, nashukuru.
Asante sana Tumaini.
Mungu akubariki na kila la heri kwenye maandalizi ya gazeti la kesho.
Shukrani sana Tumaini.
Asante sana. Tulikuwa tunapata dondoo kutoka kwenye gazeti la Mwananchi. Tunaligeukia gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti nalo haliko nyuma. Saidi Pendeza, huyu ni mhariri wa gazeti la Mwanaspoti, anatuletea kitu gani hasa leo? Ukikutana na ile gazeti popote pale utakisoma. Leo umemwandalia nini mtazamaji?
Ya, nashukuru. Gazeti la Mwanaspoti siku zote kwa mshabiki wa michezo na burudani hapaswi kulikosa, kwa sababu ndani yake kuna habari nyingi ambazo zitamfanya azifurahie.
Najua.
Kubwa katika gazeti letu leo tumeanza na tumemfuatilizia kocha mpya wa Simba Faransa ametema cheche. Sasa kujua cheche gani na amesema kitu gani, basi ukipata nakala kwa gazeti la Mwanaspoti hii leo utakutana na habari ambayo imeandikwa na kwa uchambuzi wa kina. Kitu kingine tunacho katika gazeti letu ambacho tumekipa kipaumbele zaidi ni kuhusiana mechi ya Yanga na Azam. Ni mechi ngumu na inatoa taswira katika mbio za ubingwa. Basi kujua ni nini na kitu gani kuhusiana na hiyo mechi, basi namna gani itakavyokuwa, basi ukipata nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti hii leo utakutana na hizo habari. Na habari nyingine kwa upande wa habari za kimataifa ambazo tumeipa kipaumbele ni kuhusiana na mchezaji mpya wa Manchester Alex Sanchez atatumika kama chambo cha kumvuta mchezaji mwenzake wa zamani ambaye amebakia kule Arsenal, Mesut Ozil, kuhamia Old Trafford. Sasa atatumikaje? Basi ukipata nakala yako gazeti la Mwanaspoti utakutana na hii habari. Nyingine ni kuhusiana kocha wa Chelsea na ameonekana kuwakwaza mabosi wake. Basi amewakwaza katika kitu gani? Ukipata nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti hii leo utanani. Na Januari hii wakati usajili unaendelea, Arsenal wana timu yao ya ndoto. Basi kujua ni timu gani hiyo ambayo Arsenal wanaiwaza, ukipata nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti utakutana na habari.
Nice.
Kingine tuna kijarida pia hii leo cha Toto Football. Ndani yake kuna habari nyingi, kujua timu gani ambayo imepata pesa nyingi kutokana na viingilio vya getini, kujua kocha gani kuwa anakuwa kibonde anapocheza na timu fulani, basi kujua Wenger haiwezi timu gani, basi ukikutana hiyo gazeti letu hii leo utakutana na hivi vitu vyote.
Asante sana Saidi Pendeza kwa uchambuzi huo. Bila shaka msomaji wetu akipata Mwanaspoti anapumzisha akili yake.
Ata relax, atafurahia pia.
Nikutakie kila la heri na maandalizi mema ya gazeti la kesho.
Nashukuru.
Hadi hapo mtazamaji wa MCL Digital, MCL Magazetini haina la ziada. Kumbuka tulikuwa na uchambuzi wa gazeti la Thecitizen, Mwananchi na Mwanaspoti, na usikose kutembelea mitandao mbalimbali ya kijamii ya hapa MCL, subscribe MCL Digital. Nikutakia wakati mwema, Jumamosi njema, na jina langu naitwa Tumaini Msowoya niliyekuletea kipindi hiki tangu mwanzo mpaka mwisho. Kwa heri.